Is KTN News.
Watu wa Murang'a muko? Sisi kama wamama wa Embrace tumekuja hapa Murang'a leo. Mambo tatu peke yake. Watu ni wengi wa kuongea na sitaki kurudia ile imesemwa. Sisi tuna preach vitu tatu: peace, love and unity. Peace, love and unity. Hiyo ndio imetuleta hapa. Wamama wa Kenya wameamua, elected leaders na wamama wote wakuje pamoja under the umbrella of Embrace to support the handshake, to support Building Bridges initiative, na tuende mbele na serikali ya Uhuru Kenyatta. Ni wangapi wamekubali? Sisi tunashukuru Uhuru Kenyatta, our president, na our party leader Raila Amolo Odinga, the people's president, kuja pamoja kusalimiana. Ndio sasa sisi tuko pamoja hapa, kutoka Western mpaka Samburu mpaka Eastern, sisi wote tuko hapa leo under the umbrella of Embrace, kwa sababu sisi tunataka, kwa sababu tuko na amani, let us deal with mambo ya politics baadaye. Wamama tumekubali. Sisi tunataka nini? Development. Mambo ya siasa ifanywe baadaye. Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa, na sisi tunashukuru under the leadership of our governor Anne Waiguru, Her Excellency, who is here with us today, ya kwamba Embrace imesimama na itatembea counties zote, hata Busia watakuja, wakuje huko tuwapikie chakula ya Busia, ndio sisi wote tuendelee kuwa kama wamama wa Embrace.
Mimi naitwa Dr. Christine Ombaka. Mimi ni County Woman Rep of Siaya County. Na Siaya ndio baba ametoka, Baba Raila Amolo Odinga. Mimi ni Woman Rep ya Raila Amolo Odinga. Sasa I have just a message of peace. Vile mnatuona hapa wakina mama, we are women without borders. Hakuna mpaka. Nimetoka Siaya lakini naweza kufika Murang'a. Kesho naweza kufika Kwale na Meru na Kisii na everywhere. We are women without borders. We are women of peace. Tumekuja kuwasalimu. We have come to be with you, to embrace with you, so that we can speak with one voice. The voice of peace. Love, peace, and unity. That is what we want. We have lost our children in the past elections. And Siaya people lost so many sons and daughters, including babies. So we are here to condemn the violence we have had in the past. We are here to embrace peace, to embrace peace. That is why I'm asking each one of you, shake the hands of the person next to you. Ebu salimiane, shake hands, shake hands. That is the handshake we want. Handshake of peace, handshake of love, and handshake of unity. Vile unaona, you are happy when you're shaking the hands of your neighbor. You are smiling, you are laughing. That's what we want Kenyans to be. To love one another, to love together, and to be at peace with one another. Embrace does not accept violence. Violence is out of question. It does not matter what type, but no violence at home, no violence in the streets, no violence in the schools, no violence in parliament, no violence at workplace. We are embracing peace, and it is peace it shall be.
Na tusiwahi kukubali mama mwenzetu akipigwa, sisi tunasaidia mama mwenzetu apigwe. Kanatia? Ezi chuchuchuchu shito. Sisi tunasemanga kwa bunge, sisi hatuna chama, hatuna chochote, chama chetu ni Marinda na tunasimama pamoja kama wamama. Na ndio jana mliona tulitembea wote kwenda kumsupport rafiki yetu Fatuma ati ukahura mutumia gudi ko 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 ona ndure adafu. Kaimena adafu. Matira adafu. Can't you just engage us?
Uzungumze na mimi, na sio lazima kila wakati tukubaliane, si ndio? Because my opinion can be different na wewe opinion yako ni tofauti, tuna share ideas, na ikikushinda akili yangu kama ni mingi kushinda yako, uachane na mimi, lakini siko jekera gumi. Na wengine walikuwa wanasema, oh, hata leo asikuje, oh, ukae nyumbani kwa sababu ulipigwa ngumi jana. Tukamwambia toka kwa nyumba, twende Murang'a. Kwa sababu tukikubali ati ukipigwa ngumi unakaa kwa nyumba, unakuwa depressed, hata sasa hutaki kufanya kazi, hapo ndio watakuwa wametushinda. Ama wakikugonga unang'ara, kesho yake unatembea, unatembea kabisa. Kwa hivyo Fatuma, usitishwe, tembea mzuri na urudi kazi na ufanyie watu wa Wajir kazi. Mimi nataka kuunga yale ambayo yamesemwa kidogo, kusema ya kwamba tunaunga Mheshimiwa Uhuru Muigai mkono. Na ithuĩ watu ya Samburu tũmũnyitĩrĩre mũno, sisi hata kama sisi ni wachache tumemshikilia kabisa, tumemshikilia. Na last parliament mimi alininominate kwa chama ya TNA, na kwa yeye kuninominate ndio Wasamburu wakajua hata msichana anaweza kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nataka kuambia tumsaidie kwa ajenda yake. Na ajenda yake amesema mimi sitaki siasa. Ama nyinyi hamjasikia hivyo? Amesema mara mingi, amesema tuweke siasa kando nigetha turute wira, then 2022 nĩgũkinya ĩtiguo, halafu tuchape siasa. Kaya amefanya vibaya kusema hivyo? Amekosea? Kwa sababu he wants to leave a legacy. Na maendeleo inaambatana na amani. Na sisi kama akina mama tukiongozwa na kina gavana wetu Waiguru, miji miji itiguo na netohanaine kidogo, si ndio? Miji miji wa Samburu. Haya, tukiongozwa pia na Shebesh na viongozi wetu wote walisema Uhuru amezungumza kule Nairobi, wamefanya handshake. Nao tukajiuliza kama akina mama tutasaidia aje hiyo message ifike mashinani, na ndio sababu tukaanza Embrace ili tuwasaidie hiyo information. Juzi tulikuwa Baringo na nilisahau kusema na nilichaguliwa na chama ya KANU. Haya, juzi tulikuwa Baringo, leo tuko Murang'a, kesho tutaenda Samburu, kesho kutwa Kirinyaga, ili tupeleke ujumbe wa Embrace. Kwa hivyo sisi hatuko maneno ya siasa, mjue hivyo ni kusaidia viongozi wetu kupeleka information kwa mashinani. Etiguo. Kwa hivyo okay, niwache sababu wengine wako pia. Tuko na mama wetu Ruth, na huyu mama mimi ninampenda wa Kigumo, ni Kigumo, si ndio? Iko katika Murang'a County, na ninashukuru Murang'a County kwa kuleta wamama bunge. This time mmechagua wamama, na ni wamama wa nguvu na ni wamama wa kufanya kazi, na tunaomba mutikarute wa mama one term, one term, moshokerie tiguo two terms, two terms, na ule anataka kwenda juu mnapeleka yeye juu zaidi, si ndio?
Janabi winje.
Haya, haya, haya DJ.
Nataka kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nguvu ya kukuja hapa leo, hata kama naumwa hata kama naumwa kidogo, lazima nionyeshe kwamba niko gangari, si ndio? Na niko sawa eh? Ya pili, nataka kushukuru Mama County, mama wa nguvu sana, na mheshimiwa wenu Ruth Mwaniki. Ruth tuko na yeye kwa kamati ya budget committee. Ndio umesikia jana nikipigwa kwa sababu ya budget committee. Na nataka kushukuru sana wamama wa Embrace wote kwa kusimama na mimi jana. Asante sana, nawapenda sana. Na wabunge wote wa mama wale wametoka, wakati bajeti inaanza wametoka nje kusimama na mimi. Hiyo ni kitu siwezi chukulia kirahisi hivyo. Na wamama ndio hivyo, manake wadui wetu ni wengi sana. Mmeona, si ndio?
Sasa kitu tunafaa kufanya, tushikane mikono, tuweke tofauti ya party, tofauti ya nini nini, mahali umetoka, lakini tushikane kama mama. Tena nataka kushukuru sana Mama Governor Anne Waiguru, pia wewe nakushukuru sana, na Kas Rachel Shebesh. Yangu matatu, manake hamna muda. Ya kwanza, mlielezwa Embrace ni nini, si ndio? Sisi mumeona, mimi nimetoka Wajir. Umeona hapa kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, si ndio? Nyinyi mjiulize swali moja, watu ya Murang'a leo. Maanake tumeambiwa Murang'a ndio mahali siasa ya Central Province inachacha sana. Ni ukweli? Nataka mjiulize swali moja. Mumeyaiona maisha yenu wamama wamekuja wote pamoja bila mwanaume? Mnaonanga wanaume wakikuja hapa kuchanga pesa, wamama wako. Mshaona wamama wamekuja pamoja wote na wamevaa vile wamevaa smart white peace. Mshaiona? Mshaiona? Mmejiuliza kwa nini tuko pamoja hapa na tumeungana wote pamoja? Mmejiuliza swali? Swali ni hii. Sisi sasa hivi tuko na amani Kenya, si ndio? Si ndio? Hatuna amani? Haya, pili, president wetu ambaye tunampenda sana ametuambia nataka tufanye maendeleo. Amesema nataka kuunganisha Wakenya. Amesema nataka kuacha nchi ambaye imeshikana. Na amesema hataki siasa za mapema. Si ni hivyo tu? Ni kitu mingi ameuliza? Ni kitu mingi? Hapana, si ndio? Sasa mimi leo nataka niwaongeleshe tu watu ya Murang'a na hasa wa Kikuyu. Mnafaa kujiuliza swali moja. Kila mmoja wetu hapa tumetoka regions. Mimi nimetoka Northeastern na kama Muislamu tuko na kiongozi. Waluhya hapa wamekuja wako na kiongozi. Wajaluo hapa wameongea, mmeona, mwapigia makofi, wako na kiongozi, si ndio? Wiper Wakamba wako na kiongozi. Nyinyi kiongozi wenu ni nani? Ni nani? Ni nani? Uhuru. Asante. Sasa kama unatambua kwamba kiongozi wako ni Uhuru, unafaa kusikiza ile anasema. Unafaa kuheshimu yeye. Kila mtu hapa akikuja akirudi nyumbani kwao, tunarudi kiregion. Kila mtu anajenga mtu yao. Kila mtu anasikia. Sasa hivi Gladys Wanga akiongea hapa 2017 Gladys angekuja Murang'a, lakini leo yuko hapa kwa sababu ya handshake. Kwa sababu gani? Baba amesema tumesalimiana na Uhuru, si ndio? Ndio mnamuona yeye hapa. Na nyinyi mnafaa kujiuliza, watu wenu wanafaa anafanya biashara kila pembe hii nchi, hata kwangu Wajir wako. Kama hapa kuna amani, huko kuna amani, si ndio? Sasa nyinyi msidanganywe, msieleze uongo, maanake kiongozi wako anataka kuunganisha Wakenya. Na sisi mahali tumetoka tunawalia, tunasema Uhuru akimaliza tamu yake hii nchi itakuwaje?
It's for Embrace, Women Building Bridges in Kenya. As a rainbow of women leaders in Embrace, this is our message. One, we are bringing the handshake to Murang'a. We want peace. We are one people. Let us embrace each other. Say yes to the handshake. Two, it is a new dawn. It is a year of work. Let Murang'a women and people continue their exceptional entrepreneurial spirit. We appreciate you as a critical backbone of the economy since independence. Let the people focus on work. Let the leaders focus on work. Siasa baadaye. Say yes to work. Yes. Let the 3 trillion shilling budget count in changing the lives of women and Kenyans. Let it count in agriculture and here in Murang'a, in coffee, Tea and the milk sector, health, water, education, housing, and roads, especially the Kenol Marua dual carriageway, and all sectors. Say yes to development. Yes. Number four, let the money not be stolen. Let every shilling in the 3 trillion budget count. Let every leader be accountable, both at national and county governments. Support the fight against corruption. Finally, we support the work of His Excellency Uhuru Kenyatta. May he continue, and we fully support the handshake between him and His Excellency Raila Odinga.
Kwa hivyo ya kwanza, sisi tumekuja kudumisha amani ya kwanza na kushika sana rais wa nchi hii mkono, kwa sababu sisi tulimchagua, tulimpa kazi hiyo ya kutuliza nchi na kuongoza, ndio sisi tufaidike. Na kama tuko na shida zetu kama watu wa Mount Kenya, hiyo shida tunajua vile tutatatua. Lakini kiongozi wetu wa kwanza hatuna mwingine, Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na vile amefanya nini? Amefanya sawa, si ndio? Amefanya sawa. Tuanze hapo. Ya pili ni mwanzo mpya. Mlisikia siku ile walikuwa wameenda kuomba, wakasema ni mwanzo mpya. It's a new dawn. Mwanzo mpya wa kufanya kazi. Hatuwezi shinda mwaka nenda mwaka rudi siasa. Hatuwezi kula siasa. Naweza pitia hapa niwafurahishe kidogo, nipatie kila mtu 100, lakini kesho hiyo 100 itakuweko. Leo ukitumia simeisha. Lazima nchi tulie, tulete maendeleo, kazi ifanywe. Siku ya siasa ikifika, iwe ni miezi 6 siasa, mnachagua viongozi alafu mnaendelea, si ndio? Hakuna mtu amesema lolote. Lakini tukianzia siasa kila mwaka, kila wiki ni siasa, halafu tunashindwa, wengine wamesonga mbele, sisi tumebaki nyuma.
Siku ya leo mimi nasimama hapa nikiwa na furaha mingi. Watu wa Murang'a mmetukaribisha vizuri sana. Mumetuchinjia kuku. Unajua huko kwetu makaribisho mazuri ni kama kuku. Kwa hivyo niko na furaha na niko na maneno mawili. Ya kwanza, nashukuru President wetu Uhuru Kenyatta kwa mambo ya handshake. Na ninasimama hapa kwa niaba ya watu wa Kakamega County kutubu. Mtakubali? Siku za siasa tulikuwa tunasema Jubilee riswa. Tulikuwa tunasema Jubilee tawe. Lakini sasa tunasema Jubilee Embrace. Tumerudi, tumetoka Misri, sasa tuko nyumbani. Na vile tulikuwa tunasema hivyo, kulikuwa na shida huko Kakamega. Unajua mko na wenzenyu wanafanya biashara Kakamega. Saa hiyo wanatetemeka, wamefunga maduka, hawana lao. Sisi tumewageuka, hata hatujui Mama Wamboi ndio alikuwa anani.